Na kwenye gazeti la Uelekeo wameandika kwamba Yanga kucheza na Rayon Sports Juni 15. Eh bwana, kama vile mnawakimbia Simba.
Bwana, no comment bwana. Anza kusemea.
Umeona sasa bwana. Umeona ndo wanakimbia. Bwana, mbona naogopa ndugu yangu?
Anza na blaza yule pale.
Tarehe 15 inaonekana nyewe mnawakimbia Simba, nyewe mnaenda kucheza Rwanda kwa nini?
Basi wacha ibaki hivyo. Wacha ibaki hivyo, tunawakimbia.
Kwa mnawakimbia
Tunawakimbia.
Kwa nini sasa?
Ndio tunataka kuamini hivyo.
Mnawarahisishia Simba sasa ubingwa yani.
Kama inawezekana wapewe.
Maana kama mnawarahisishia ubingwa.
Sisi tunaogopa.
Eh bana, nimekutana na bwana, jina lake limenitoka bwana, ndugu yangu. Morris Rasta msafu bwana, sifa yake kubwa ananyonga suti yani. Yani hapa ukimkuta hivi hapa ndo yani amechelewa kuamka ndo amevaa. Yani ni mtu ambaye yuko very very smart. Morris Rasta wa zamani, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Bwana Kioma kikuona sasa hivi yani anajifanya anakunywa kahawa.
Amechoka sasa hivi.
Yuko hoi Kioma.
Amechoka.
Aliongea sana Kioma.
Leo hata taulo lake amelisahau, limeloa jasho.
Bwana Manula inaonekana Yanga wanamtaka, Azam wanamtaka. Nikawa najiuliza kwa mfano akienda Yanga pale anaweza kupata nafasi Manula.
Manula ni kipa mzuri. Sema kuna changamoto ambazo zilimpata. Of course alicheza na timu bora. Siku ile alikuwa ametoka kwenye majeruhi, akakutana na kikosi bora cha Young Africans. Tukaiadabisha Simba, tukumwadabisha Manula. Na baada ya hapo akawa hawamuamini. Ila tunaona makipa ambao wanaweka nao wengine viwango vyao ni vya kawaida tu. Sio wazuri sana. Manula ni kipa mzuri. Akija Yanga tunamkaribisha. Ni Mtanzania mwenzetu, mimi naamini kuwa na uwezo mzuri. Ila kama atapata nafasi ama hatapata nafasi, hiyo ni swala la kocha na uwezo wake mwenyewe.
Hivi Ali Salim na Manula nani bora?
Siwezi kumzungumzia Ali Salim kwa sababu sijui uwezo wa wachezaji wa Simba. Wote mimi nawaona wachezaji wa Simba wote ni wa kawaida. Ila ukija Yanga kiwango kinapanda.
Yaani Simba ni wa kawaida.
Wa kawaida sana.
Bwana Rasta huyo tarehe 15 mnaona kama Yanga mna shughuli yenu kule Rwanda kule. Alafu ndo siku ya dabi, amuoni kama Yanga ndio mnaenda kuwarahisishia Simba kuchukua ubingwa kirahisi?
Simba walisema kuwa tuliwazuia kuingia uwanjani. Nafikiri kwenye hiyo dabi timu ya nyumbani inafaa kuwa ni sisi.
Ndio.
Sasa tutaona wataingiaje uwanjani siku hiyo, kwa sababu sisi hatakuwa hatupo. Watavunja mlango, watafungua funguo kwa funguo gani, wataruka geti ama nini? Ndio tutajua sasa. Siku ile walisema tuliwazuia kuingia uwanjani. Sasa mechi sisi hatukuwepo kabisa.
Wataingiaje?
Wataingiaje uwanjani? Alafu watatuambia mmeingiaje wakati mle.
Nyie ndio wenyeji. Simba wataingiaje uwanjani hiyo siku nyie hampo?
Sisi tumeshasema tuhitaji wageni, tuna mwaliko. Hao wanalazimisha bado tunakuja kuwatembelea. Sasa tutajua siku hiyo wataingiaje uwanjani, kwa sababu walisema Yanga wametuzuia tusiingie uwanjani. Sasa siku hiyo wataingiaje uwanjani? Sisi tutakuwepo.
Bwana, ngoja nimfuate sasa Kioma mwenyewe. Nimemtafuta sana huyu bwana, aliongea mengi sana. Ngoja nisogee kwake hapa.